Hapa ni Uchumi Zone. Asante. Wakulima wa zao la nyanya mkoani Kagera na mikoa jirani wataanza kunufaika na kilimo cha zao hilo baada tu ya kujengwa kiwanda cha kusindika nyanya katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba ambacho kitakuwa kinasindika tani 15,000 kwa siku. Taarifa ya Benston Eustace kutoka Kagera inasomwa kwako na Asia Matona.
Nyanya ni zao linalotokana na mmea wa mnyanya na asili yake ni Amerika Kusini. Nyanya hutumika kama kiungo kwenye mboga mboga na chakula, na katika mkoa wa Kagera zao hili hulimwa kama zao la biashara katika wilaya zote na kwa wingi. Abdushakur Musa ni mwenyekiti wa kikundi cha vijana 9 katika halmashauri ya wilaya Bukoba ambao wanajihusisha na kilimo cha mboga mboga pamoja na nyanya kwa kutumia kitaru nyumba. Anaelezea walivyoanza maandalizi baada ya kuvuna nyanya chini ya matarajio waliokusudia.
Hizi ni trei za mbegu ambayo tumesia. Hii mbegu inaitwa Ana F1, ambavyo kule tulikuwa tumepanda Silika F1. Kwa hiyo hii Ana F1 wanasema kwamba ina uvumilivu kidogo wa mazingira ya baridi pamoja na mvua. Halafu vile vile hata magonjwa yakiingia wanasema kwamba haiathiri sana kama ilivyokuwa ile.
Wakulima hawa wa nyanya wanasema wanayo matarajio ya kupata soko la uhakika kutokana na kiwanda cha kusindika nyanya kujengwa katika halmashauri hiyo.
Sisi tunataraji kwamba tukivuna nyanya zetu kwanza ziende kiwandani moja kwa moja, kwa sababu nyanya ya umu haitumii madawa kama ilivyo nje. Nyanya ya umu imana inapandwa, na kama itawezekana ugonjwa ukapatikana, basi unapulizia dawa kidogo ambayo haina athari kubwa. Kwa hiyo ikionekana kwamba kiwanda kimeanza kufanya kazi, nyanya yetu itasafiri itaenda kule.
Kwa mujibu wa meneja mkuu wa kiwanda Zakaria Membe, amesema kuwa wakati wowote kuanzia Januari 2020 kiwanda kitaanza kufanya kazi, huku akieleza watakavyoshirikiana na wakulima wa nyanya kwa kutoa mafunzo ili waweze kuzalisha malighafi zenye ubora.
Tutakuwa na mtaalamu ambaye atatoa elimu kwa wakulima kipindi cha kuandaa mashamba, lakini pia atakuwa anakagua kuhakikisha kwamba viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa katika uzalishaji wa malighafi vinazingatiwa.
Mmiliki wa kiwanda hicho Johnson Rekiza amesema kuwa lengo la kuanzisha kiwanda hicho ni kuwasaidia wakulima, huku mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti akiwataka wasimamizi wa kiwanda hicho kusimamia uzalishaji ziweze kushindana katika soko.
Lengo la kujenga kiwanda hiki ni kusaidia wananchi wa maeneo ya Bukoba, hata wilaya jirani Misenyi, Muleba na kwingineko wapate soko la nyanya. Eneo hili wanalima nyanya kwa wingi na inafika wakati zinakuwa nyingi sana sokoni, hazina soko.
Tunatamani sana siku zote, kama nashukuru kwamba zimepita vile viwango vya TBS na nasubiri matokeo ya mwisho ya product hii moja. Lakini nataka kusema kwamba bidhaa nyingi zipo sokoni zimepita viwango vya ubora unaohitajika.
Kinachofuata, rafiki yako Jacob Mbuya ameniambia amesheheni vitu kwenye mikono yake ili aweze kukimbia nawe vizuri kiwanjani na kisha jukumu lake kubwa kukamilisha habari usiku huu wa leo. Kama kuna kitu umekifanya jana na kinaonekana hicho kitu bado kikubwa sana kwako, yani ndio ambayo unajitambia kila siku ulichokifanya jana, basi jua leo haujafanya kitu.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.